Guys, it's another time, it's the season of Christmas. Kwanza nikutakie maandalizi mazuri ya Krismasi. Ninajua ni season nzuri ya raha, ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa Christmas. Leo nimekuja na jambo jipya kabisa, a very new good thing ambayo tunaenda kujifunza habari ya malezi ya watoto. Ni muhimu sana kuelewa somo hili, maana ni nyeti. Nimefanya utafiti mkubwa na nikagundua kwamba hili jambo nimepewa mimi kwa ajili yako. Hebu nikupe uhondo huu mzuri. Malezi ya mtoto yana awamu nne za msingi sana katika maisha ya mtoto na mzazi mwenyewe na wale wote wanaomzunguka mtoto. Mtoto ana awamu nne za malezi ambazo zinatakiwa zizingatiwe na mzazi au mlezi wake. Awamu ya kwanza ni awamu ya kuanzia kuzaliwa hadi miaka 5. Najua jambo hili haujawahi lisikia vizuri, eh? Kuanzia 0 years to 5 years. Anapozaliwa hadi miaka 5, mtoto anatakiwa kupewa nidhamu, discipline. Huu ndio wakati wa kudiscipline mtoto. Watu wengi wana discipline mtoto akiwa na miaka 18, 12, wanaanza kumwangalia na kumfuatilia, kumbe walisahau kule nyuma. Discipline ya mtoto inatakiwa akiwa na miaka 0 hadi miaka 5. Ndio natakiwa umpe nidhamu, umwelekeze, umcontrol. Discipline, tafsiri nzuri ya Kiingereza ni kumpa mtoto maelekezo, kumcontrol, kucontrol mtoto, maisha ya mtoto ni kuyaweka katika maelekezo, katika mstari. Hiyo ndio inaitwa discipline. Watu wengine wanafikiri discipline tu ni kuadhibu. Ni kweli kuna adhabu, lakini sio adhabu ya kumuumiza mtoto, ni adhabu ya kuhakikisha mtoto yuko katika mstari ulio sahihi. Miaka 0 hadi 5. Wakati huu unapo discipline mtoto, yule mtoto atakuwa anakupenda, atakuwa na moyo wa kukupenda wewe, kwa sababu anajifunza mambo yaliyo sahihi katika maisha. Hatakuwa na mambo ya kukompea au kulinganisha na mambo mengine yaliyoko duniani, kwa sababu ya duniani hayafahamu. Kwa hivyo this is the time to discipline. You discipline your child from 0 to 5 years. Baada ya hapo kuna awamu ya pili, miaka 5 hadi miaka 12. Hii ni wakati unaitwa wakati wa training, wakati wa kumfundisha mtoto. Training ni kumwelekeza mtoto, kumfundisha mtoto. Unapomfundisha mtoto, hapo tayari mtoto ameshakamata ile discipline, ile nidhamu ambayo alitakiwa kuwa nayo. Na nirudi kidogo nyuma niseme discipline, wakati mtoto anashika kitu anakidondosha, anavuja glass, unatakiwa muonyeshe ni kosa, unatakiwa muonyeshe ni kosa, unatakiwa umguse kidogo, muonyeshe no, this is not the right thing. Unatakiwa kufanya hivi au vile. Hautakiwi kudondosha kitu, hautakiwi kufanya hivi au vile, hautakiwi kupanda juu ya meza, hautakiwi kufanya A au B. Watu wengi wanawachia watoto kwa sababu wanasema ni wadogo, kumbe ndipo mahali pa kuwekeza. Hapo ndipo mahali pa kuwekeza nidhamu yote, na hii nidhamu Mungu anaiangalia sana. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo na hata iacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake ni kuanzia msingi wa kuzaliwa kwa mtoto. Awamu ya pili nimesema ni kutrain. You train the child, unamlea, unamwelekeza, unamfundisha. Hapa ni mahali muhimu sana, kuanzia miaka 5 hadi miaka 12. Hapa ndipo una train mtoto, unamwelekeza katika chuo cha kujifunza jinsi ya kuenenda, jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kufanya A au B au C, kujifulia soksi. Unamtrain, unampa training, ni kama yuko kwenye chuo cha kufundishwa na kuelekezwa. Hapa hutakiwi kumpa nidhamu, hautakiwi kumdiscipline, unatakiwa tu kumtrain. Jambo la tatu, awamu ya tatu na ya msingi sana, inaitwa coaching. Coaching ni mahali pa kutoa maelekezo. Kukochi ni kutoa maelekezo. Ukifanya hivi utafanikiwa hivi. Hiyo inatakiwa kuanzia miaka 12 hadi miaka 18. Unafanya coaching from 12 years to 18 years, ndio mtu anakuwa mtu mzima, anaweza kupata kitambulisho. Hapo ndipo una mcoach mtoto. Kochi Hafundishi watu ambao hawajui, anafundisha mtu ambaye anaelewa. Unaangalia kama mpira, kochi wa mpira wa miguu anafundisha watu ambao tayari wanajua kucheza. Sasa yeye anawapa maelekezo ya ziada ya juu ya kujielewa na kuelewa jinsi ya kupata ufanisi zaidi. Sio juu ya kuelewa kufanya hicho kitendo, ni juu ya kupata ufanisi wa juu zaidi. Hapa ndipo unafanya coaching. Una coach mtoto, unakuwa naye katika mazingira mengi, unaenda naye jikoni, labda unamwelekeza, unamcoach kile ulichomtrain. Unaenda naye kwenye mazingira ya wazi, unazungumza naye, unakaa naye, unaweza ukatembea naye mahali mkala pamoja, mkazungumza pamoja, ukajua hali yake, ukamcoach jinsi ya kukwepa changamoto za ujana, jinsi ya kushinda mwili, jinsi ya kudhibiti mihemko. Baada ya hapo kuna ile awamu ya mwisho kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kuanzia miaka 18 na kuendelea, unatakiwa mtoto wako umfanye kuwa rafiki. Hapo unamfanya kuwa your friend. Na friendship is very important. Kumfanya kuwa rafiki ni kufanya kwamba yeye kile anachokifanya mnakompea na kile unachokifanya. Na wakati mwingine unampa mtihani, unamwambia hebu nenda uniangazie hiki na hiki. Unampa kazi ambayo ni yako aisimamie. Manake ni rafiki. Rafiki wanaweza wakafanya mambo pamoja, wanaweza wakashirikiana kwenye majukumu. Mnaweza mkakaa naye mkafanya kitu pamoja, mkaenda naye ukampa gari aendeshe, ukamtuma au ukachoka ukampa nafasi na yeye akakuendesha. Ni muhimu sana kujua awamu hii. Kosa kubwa wazazi wanalolifanya ni wakati wa mtoto kuwa under coaching, unamdiscipline. This is very dangerous. Au wakati mtoto anatakiwa kuwa rafiki, unamdiscipline, unajaribu kumpa nidhamu, utampoteza kabisa. Wazazi wengi wanafanya hivyo, una discipline mtoto ambaye anatakiwa kuwa rafiki. Nimejaribu sana, nimejitahidi sana kukaa na baadhi yao na tukaona matunda. Maana wakati mtoto anatakiwa kuwa rafiki, anatakiwa kuwa rafiki kweli, hatakiwi kuingizwa kwenye nidhamu. Wakati mtoto anatakiwa kuwa coached, hatakiwi kuwa kwenye nidhamu. Maana watu wengi wanakaza sana eneo la nidhamu, wanasahau kwamba mazingira ya mtoto na umri wa mtoto unaendana na kiwango na kile anachohitajika kufanyiwa. Kama yuko katika miaka 18 na above na kuendelea, anatakiwa kuwa rafiki. Ni rafiki yako, unamuita, mnaweza mkae na mahali mkala pamoja, mkapiga story, mkasema mambo mengi. Kama wewe ni mama, mnazungumza na kijana wako vizuri, mnataniana, wewe ungetaka kuoa mke anayefananaje? Wewe kama ni binti, babake anamwambia wewe ungetaka kuolewa na mtu anayefananiaje? Wewe ukiolewa ungetaka kupata watoto wangapi? Unakuwa ni rafiki, rafiki kabisa wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka kuwaasa nyinyi wazazi, ni muhimu sana kujua awamu hizi nne na kusimama nazo. Kama ulisahau ukapitiliza, mtoto amefika miaka 5, miaka 10, usianze kumpa nidhamu. Ingia kwenye eneo lake. Kama ni training, anza kumtrain mtoto. Kama ni coaching, mcoach mtoto. Lakini pia kama ni urafiki, mfanye kuwa rafiki, kwa kuwa kule chini ulisasahau, ulisachelewa. Kwa hivyo ni muhimu sana hilo, na ni vizuri kabisa. Kama unahitaji kujua na kusikia mengi, utasubscribe, utalike na utacomment, lakini pia ujue channel hii inaitwa Eunice Ministry TV. Utaiangalia na uangalie mambo mengi ambayo Mungu ametupa neema ya kuwafundisha wazazi na pia kuwafundisha wanandoa. Baada ya hayo nataka kusema mimi naitwa Mchungaji David Paul Njau wa kanisa la One Voice for Jesus ambalo liko eneo la Mipango, sehemu inaitwa Upendo. Karibu sana. Shalom, shalom. Ninawapenda.